Kuna katoto nataka tupigie makofi. One time.
One time.
So tupigie makofi aka katoto kalamu. Kapigie makofi. Aka katoto kalamu, kapigieni makofi tena. Huyu mtoto wa Lamu alishikwa na William Ruto. Na yeye akajua wewe, juu wewe ulisema watu hawana akili. Ukasema wamama wamaliziwe Linda Mama. Ukasema brother zetu wapigwe marisasi za miguu. Wewe nitakuonyesha, lazima usikize nini? Ground. Katoto kakamchuna masikio. Kakamwambia sasa ama UDA, ingia DCP, usikize ground. One time.
One time.
Huyo mtoto siapigiwe makofi tena. Sasa hebu nikwambie, Mungu huongea kupitia watoto.
Watoto.
Na hata alisema Yesu mwenyewe akasema hebu watoto wakuje kwangu. Lakini kuna mtu anaita watoto wanamchuna, au watoto wanampenda ama wanamchukia?
Wanamchukia.
Watoto wanaangalia, wanakumbuka vile watoto wengine walipigwa tear gas kwa kanisa. Wanajua huyu mtu lazima tuchune masikio. So si tuchune William Ruto masikio. One time.
One time.
Tuchune William Ruto masikio. One time. So William Ruto unafaa kusoma ground na usikize ground.
Usikize ground.
Kama mtoto anajua DCP, wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
One time.
One time.
One time.
Ni mimi nimesema ama ni mtoto?
Ni mtoto.
Ameambia William Ruto hana adabu. Akamchuna. Si unajua wakati tulikuwa wadogo, mzazi akiona unapotoka, alikuwa anakuchuna wapi?
Oto.
Anakwambia sikiza nini?
Ground.
One time.
Ni one time.
Unajua hizi vitu zinakujaga kama hujapanga. Sasa Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Nikusaidie kumshika, naona anakusumbua. Haya. Ehe.
Sasa nika apply.
Ndio.
Kwa mwezi wa tatu mwaka jana.
Yes.
Kisha nilivyo apply na kakaa, nikaona nikaletwa ward, nika apply. Baada ya hapo nikaona nimeletwa message niende kwa DCC hapo Minjila. Kwa verification.
Minjila.
Hapo nishamzaa huyu. Nimejifungua, nikaenda hapo nikasaidika haraka kwa ajili ya mtoto, mtoto alikuwa mchanga. Then after hapo nikatumana tena message niende training ya siku 4.
Okay.
Huyu mtoto ilikuwa yuko na miezi 3 hiyo time ya training.
Ndio.
Na tena tukakaa baada ya miezi 3 mengine, sasa yuko na miezi 6.
Yes.
Ndo tukaletwa hiyo program.
Yes.
Ya kuja huku.
Okay.
Lakini
so ulienda training?
Ya siku 4. Kuanzia 26 mpaka 29.
Okay. So unapanga kufanya biashara gani na hii pesa?
Hiyo time pia nilikuwa mjamzito, nilianza nini biashara ya viatu, lakini nilianza na capital ndogo ya 5000. Tena sikuwa na sijui mahali ya kuimport huko Nairobi, nilikuwa nikituma na watu. Changamoto zikanizidia, hiyo biashara ikaanguka.
Okay, ulikuwa umeanza na 5000?
Ya flat shoes.
Ya flat shoes Za wanawake.
za wanawake. Ikafeli. Kisha
sasa kuna mjamaa anasema hii 22,000 ni chache.
Si chache. Hiyo ni mingi. Hasa kabla tukuje huku leo inge hiyo pesa, nilipata 22,000 hii mwezi wa pili. Nikaanza programu ya samaki kutoa huko Mpeketoni. Mudfish.
Yes.
Lakini changamoto zenye nilikuwa nazo, sina fridge, sina kula. Na hizo samaki ni nzuri kuzi.
So unapanga kutumia hii pesa kufanya aje?
Hii 22,000 na panga kununua nazo kula, nataka fridge na naona bado ni kidogo still.
Unataka fridge.
Sasa ilikuwa nataka kumuona Waziri Ali Hassan Joho.
Ali Hassan Joho hapa.
Nataka fridge, nataka na kula.
Akupange.
Sababu jana niliacha samaki zangu ziliharibikia huko Minjila nikija huku kwa hii program.
Hassan Joho uko na mteja hapa. Anasema hiyo mpango umesema ya barafu na hiyo ingine anataka kujua itaendelea vipi.
Na hiyo ni jana nishapata loss huko Minjila. Sababu mzigo umefika na gari tumeingia kwa gari.
Bas, utaongea na huyu muungwana baadaye. Bas. Aisha, utatoka na Hassan Joho hapa upambane na yeye.
Nitashukuru sana, nitafurahia.
Haya. Asante sana. Huyu mrembo anaitwa nani?
Fahima Martina.
Fahima.
Fahima Martina.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani wewe? Haya. Huyu Fahima, asante sana Fahima, lakini wache kusumbua mama, sio?
Haya, haya. Very good. Asante sana. Haya, niko na